Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yes, kwenye laini ya simu nipo na mwandishi wa habari kutokea kule nchini MOROCO ambako anafuatilia kwa karibu kile ambacho kinaendelea kwenye mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba ukikaribishwa na mwenyeji wa mchezo Wydad Athletic Club. Kuna mengi ambayo tumeweza kuzungumza, karibu sana uweze kusikiliza, lakini pia karibu sana uweze kujuzwa na kufahamishwa mengi ambayo yanaendelea katika uwanja wa Marrakech, lakini pia katika jiji la Marrakech ambako wekundu wa Msimbazi Simba unakaribishwa na Wydad Athletic Club majira ya saa 4 kamili za usiku. Moja kwa moja, mambo vipi mwandishi wa habari kutokea huko nchini MOROCO?
Mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni moka kweli kweli. Mambo ni mazuri, lakini pia tukitazama hali ya hewa kwa huku ni shwari kweli kweli kwa ajili ya mchezo wa hapo baadaye.
Kuna imbwa au kipi ambacho kinaendelea kuelekea katika mchezo mkubwa ambako unaukutanisha mwenyeji wa mchezo ambaye ni Wydad Athletic Club pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba? Hasa ambacho kinatazamwa zaidi ni jinsi ambavyo mchezo unaonekana kuwa na pressure hasa kwa mwenyeji wa mchezo. Michezo miwili akicheza na kuweza kupoteza yote, lakini pia anaburuza mkia yule ambaye alikuwa akionekana kwamba ni mbabe wa kundi, lakini matokeo hayapo hivyo ambavyo wengi waliweza kudhania. Hali halisi ya mashabiki lakini pia baadhi ya wanachama na wapenzi wa Wydad huko MOROCO ipoje?
Hali ni nzuri na hali imetamalaki kwa upande wa mashabiki wa Wydad Athletic Club. The climatic is good because the last game, during the Premier League, they just going to score 3-1 against the opponents of Wydad Casablanca. So ukiangalia kwa mchezo ambao umetoka kumalizika, Wydad Casablanca waliweza kupata ushindi wa mabao 3-1 katika mchezo wa ligi kuu. Anazungumzia ligi ya Botola Pro ambayo imechezeka hapa juzi tu, na hii leo morali imerudi, morali ipo kweli kweli kwa upande wa mashabiki wa klabu ya soka ya Wydad Athletic Club. Wamerudi na wakiwa na imani ya kwamba pengine leo hii wanaweza wakapata alama tatu mbele ya mnyama Simba. Lakini mashabiki wengi wamekaa chini na kujiuliza ya kwamba tayari huyu Simba ambaye ametua leo hii katika dimba la Benja la hapa nchini MOROCO, Marrakesh.
Marrakesh, MOROCO.
Ukitazama ni kwa namna moja ama nyingine, watu wakijua ya kwamba huyu Simba Sports Club kutoka Tanzania kipindi alipokuwa akicheza na Wydad Athletic katika uwanja wa Mohamed wa tano, mara ya mwisho kucheza katika ardhi ya MOROCO, Simba alitolewa kwa mikwaju ya penalty. Hivyo wanaingia kwa tahadhari kubwa ya kwamba si tayari walishapata ushindi katika ligi ya Botola Pro. Si hilo tu, lakini wanaangalia kwamba Simba huyu huyu alishawahi kufanya jambo katika uwanja wa MOROCO wa Mohamed wa tano ambao ulipigwa pale. Hivyo kwa hivi sasa Wydad Athletic Club wanaingia wakiwa na msisitizo, wakiwa na tahadhari yote ya kuhakikisha Simba Sports Club hawezi kucheza mpira wa aina yoyote. Lingali mashabiki na wapenzi wengi wa Wydad Athletic Club wanamuimba Fabrice Luamba Ngoma ya kwamba huyu ndiye mchezaji ambaye kwa miaka mitatu iliyopita alishawahi kuipoteza Wydad Athletic Club katika dimba la Mohamed wa tano wakati ilipokuwa ikichezeka dabi ya Botola Pro ligi ya MOROCO. Naizungumzia dabi ya Raja Casablanca dhidi ya dabi ya Wydad Casablanca. Wakati hizi timu zote mbili miaka mitatu ilipokuwa ikicheza, wanamkumbuka Fabrice Luamba Ngoma akiwa na kikosi cha Casablanca. Yeye ndiye aliyekuwa miongoni mwa wachezaji hatari na wachezaji wa kuchungwa kwenye hiki kikosi. Hivyo nadhani kwa matumaini yangu wanaweza wakaingia kwa namna ambavyo nimekwambia, wanaingia kwa kumchunga mwamba Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia watahakikisha Simba hawezi kucheza mpira wa aina yoyote.
Kwa mara nyingine wekundu wa Msimbazi Simba kutokea hapa nyumbani Tanzania wanakuja katika ardhi ya MOROCO. Ukitazama wao kama Simba wana morali ipi kuelekea katika hii mechi, hasa ukizingatia inaonekana kama ni mechi ambayo Wydad wanaitaka kwa sababu kuna tetesi ambazo zinadai kwamba kocha wa Wydad ameweza kupewa hii mechi, endapo atapoteza hii mechi basi moja kwa moja ataweza kupewa mkono wa kwaheri.
Ya, ni kweli kocha wa Wydad Casablanca amepewa mechi tatu ambazo zikiwepo katika mechi tatu hizo, ni miongoni mwa hii mechi nayo pia ipo kwenye hizo miongoni mwa mechi tatu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nadhani ya kwamba ni lazima ataangalia ili aweze kulinda kibarua chake, ni lazima ahakikishe anaweza kwenda kushinda hii mechi. Lakini ukiangalia kwa upande, sijajua ni kwa nini, lakini naona wachezaji wa Simba wana morali kubwa kweli kweli kuelekea katika mchezo huu, haswa nikinukuu kutokana kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, namzungumzia AHMED ALLY, alizungumza wakati huu wa Simba inapokwenda kucheza na mkubwa mwenzao, huwa wanakwenda kuhakikisha wanakwenda kumpa tabu mkubwa mwenzao, ili mkubwa naye pia ambaye anayekwenda kucheza nao aweze kufahamu kuna timu inaitwa Simba Sports. Kwa mimi ninachokiona, kwa mimi ambacho nimekitazama katika mazoezi haya, na mimi nilichokiona na mimi nilichokitazama katika uwanja ambao Simba amefanyia mazoezi, nina imani kabisa Simba pengine hakuna anaweza akaondoka na alama katika ardhi ya MOROCO. Hakuna anaweza akaondoka na pointi katika ardhi ya MOROCO. Nukuu maneno yangu, kariri maneno yangu. Na kama ikitokea na Simba asipofanya hivyo, basi nikifika katika uwanja wa airport hapo naomba nipigwe mawe. Lakini nimekuzungumza, hakuna.
Ukitazama mpira wa Afrika ni mpira ambao umekuwa na mambo mengi nje na ndani ya mipaka ya uwanja. Kumekuwa na baadhi ya watu ambao wanasema kuna baadhi ya figisu ambazo wekundu wa Msimbazi Simba wanafanyiwa huko MOROCO. Sijajua haya maneno kama ni ya kweli au ni maneno ya uzushi.
Maneno ni ya kweli, maneno ya kweli ambayo yapo, lisemalo lipo na kama lipo linakuja. Of course Simba wameweza kufanya hizo kipindi walipokuwa wakitua katika ardhi ya MOROCO katika viwanja vya airport ambavyo vipo hapa nchini MOROCO. Lakini mbali na yote hayo 9, 10 ni ile katika kuwatoa mnyama Simba katika mazingira ya mchezo. Ya unajua, yani ni watu ambao wanakutoa katika saikolojia, yani kuhakikisha basi hauendi kufanya chochote kwa upande wao. Lakini all in all, mimi kwa upande wangu namuona kabisa mnyama Simba Lunyasi akienda kunguruma dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini yote kwa yote, dakika 90 pekee ndizo zitakazoamua ni mnyama Simba kuondoka na alama 3 ama mnyama Simba kuondoka na alama 1 ama mnyama Simba kupoteza mchezo kabisa. Lakini kwa kitu ambacho nilichokuwa nacho, ubora wa kocha wa Benchika, mimi na imani kabisa mnyama Simba pengine kuna chochote atakachokifanya leo hii. Tusubiri tu muda na wakati pamoja na saa, pengine zitakapofika tutaweza kuzungumza.
Umezungumza kuhusu ili swala la kocha Benchika. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili kocha Benchika akisimamia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ukiacha mchezo ambao aliweza kusimamia kule Botswana. Kocha Benchika anakuja katika ardhi ambayo ni ardhi ya nyumbani, anaijua Wydad Athletic Club nje ndani. Je, ni ugumu gani ambao ataenda kuupata au ni wepesi gani ambao wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kuupata kutokana na huyu kocha kuweza kuijua tamaduni lakini pia asili ya mpira wa huko nchini MOROCO?
Cha kwanza tumpongeze kocha Benchika kwa kuwa miongoni mwa kocha watatu bora barani Afrika. Hili swala kubwa sana kwa kocha Benchika. Unajua anayefanya vizuri anastahili kupewa sifa zake. Mimi na imani kabisa moja kwa moja kwa kocha Benchika apewe maua yake. Lakini pia tukirudi kuzungumzia kuhusiana na swala la kocha Benchika, yeye akiwa nyumbani MOROCO ni nyumbani kwao, wanawajua vizuri Wydad Casablanca. Swala la Wydad Casablanca dhidi ya kocha Benchika, hii ni dabi nyingine, na kuna dabi nyingine ambayo tusitarajie kuishuhudia leo ni kati ya Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Wydad Athletic Club. Kwa hiyo leo hii kutakuwa kuna mechi tatu katika mchezo mmoja. Mechi ya kwanza itakuwa ni kati ya kocha Benchika dhidi ya Wydad Casablanca. Benchika anatokea MOROCO, Wydad Casablanca anatokea MOROCO. Mechi ya pili itakuwa ni kati dabi nyingine ya Fabrice Luamba Ngoma pamoja naye pamoja na kikosi cha Wydad Casablanca. Kwenye mchezo mmoja kutakuwa kuna dabi nyingine kati ya Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Wydad Casablanca. Usisahau hilo tu peke yake. Kuna kitu kingine Mechi nyingine ya leo ni mechi moja, lakini inatarajiwa kuwa na dabi nyingine ndani yake. Tunamzungumzia golikipa Ayubu pamoja na kikosi cha Wydad Casablanca. Ayubu alichukua klabu, Ayubu alikuwa bingwa wa Botola Pro akiwa na kikosi cha FAR Rabat. Leo hii Ayubu anaingia dimbani akiwa na Simba Sports Club, huku pembeni kuna Wydad Casablanca. Kama ulikuwa ufahamu, ngoja nikujuze kitu kimoja. Unapomwona Ayubu, kipindi Ayubu yupo golini wakati anachukua ubingwa, yeye ndiye hakuruhusu goli dhidi ya Wydad Casablanca. Walishinda mabao 2-0 kama unakumbuka. Ilikuwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 23 mwaka jana, msimu uliomalizika. Ayubu alikaa golini, Wydad wakala chuma mbili, maisha mengine yakaendelea. Hii ni dabi ambayo nimekutajia zipo kwenye mchezo huo mmoja ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Na si hilo tu peke yake, Simba ni timu kubwa. Simba haiwezi kuifananisha na timu yoyote barani Afrika. Kuna watu wanataka kuilinganisha Simba Sports Club na wao, wawafahamishe na uwakumbusha kwamba jana wametoa sare, lakini sisi wakubwa zao tutakwenda kuwaonesha michezo hii huwa inachezaje barani Afrika. Unapoizungumzia
Kwa kumalizia hali ya hewa ya mji wa Marrakech nje kidogo ya mji wa Casablanca ikoje?
Pardon?
Kwa kumalizia hali ya hewa, je, ni joto, kuna ubaridi vipi? Wekundu wa Msimbazi Simba wameshazoea hali ya hewa ya jiji la Dar es Salaam kukiwa na joto la kutosha. Huko katika uwanja wa Marrakech ambako ndiko ambako mchezo utaenda kufanyika majira saa 4 za usiku, kukoje? Hali ya hewa ikoje?
Hali ni nzuri, hali imekaa, hali imetamalaki kweli kweli, si baridi sana, si joto sana, lipo la wastani. Nadhani mnyama kwa siku hizi mbili ambazo ameshakaa atakuwa amekwisha kuzoea, lakini kikubwa kwa kikubwa, hali ya hewa inamruhusu Simba kufanya chochote kile anachokitaka. Pengine Simba Sports Club na wenyewe pia wanadai ya kwamba kile ambacho wanakwenda kukifanya leo ni Wydad Casablanca yupo katika ardhi ya ugenini na wao Simba wapo katika ardhi ya ugenini, hakuna ambaye yuko nyumbani. Hiyo ndiyo slogan ambayo Simba wameingia nayo kwenye mchezo wa hii leo. Wanaingia kwenye mchezo wa hii leo wakisema sote tuko ugenini, wanakwenda kupambana.
Morali ya kikosi kizima.
Morali ya kikosi kizima kiko vizuri, kikosi kimekamilika, kikosi kipo tayari kwa ajili ya kuonesha kile ambacho kocha Benchika amekionyesha katika mazoezi. Hilo mimi sina shaka nalo, lakini yote kwa yote ni utayari na kujituma kwa vijana kuhakikisha wanaondoka na walau alama hata moja ili waweze kutengeneza mazingira mazuri, kwani ushindi wa leo baina ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca ndio utakaokwenda kuamua hapo baadaye, baada ya kuja kuona matokeo kati ya Jwaneng Galaxy dhidi ya ASEC Mimosas.
Mwisho kabisa, kabla tujamaliza, ni tahadhari gani ambazo wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kuweza kuzichukua, hasa ukizingatia wewe umekuwa ukisafiri na wekundu wa Msimbazi Simba katika miji mbalimbali, unaijua Simba, lakini pia unajua ni tahadhari ambazo zipi endapo wakizifuata basi moja kwa moja wanaenda kuibuka na ushindi au wanaenda kugawana alama.
Tahadhari ambayo Simba wanapaswa kuingia nayo ni tahadhari moja tu, hakuna tahadhari nyingine. Simba waingie katika mchezo wakimheshimu Wydad Casablanca. Kama watafeli kuiheshimu Wydad Casablanca na kuipa heshima na wakiibeza Wydad Casablanca kwa matokeo haya ambayo mechi mbili tatu za nyuma ambazo zimepita na kuona mwenendo mzima wa Wydad Casablanca ni mbovu, basi Simba akiingilia kwa kumdharau, kuna mvua ya magoli itakuja kumtokea Simba. Lakini akiingia kwa kuwaheshimu, Simba akiingia kwa kuwaheshimu, Simba akiingia kwa kuwachukulia hawa ni wakubwa wenzetu, tunapaswa kupambana nao.
Shukrani sana.
Na tayari mimi na imani Simba alishawahi kupambana nayo na anawajua Wydad Casablanca na anaijua falsafa ya Wydad Casablanca. Mimi na imani Simba anaweza kwenda kuchukua pointi kwa namna yoyote ile, aidha sare ama kwenda kupata matokeo. Lakini yote kwa yote 9-10, Simba aingie kwa